With you for a long time.
Adui anaweza cheza nawe kwa muda mrefu.
The enemy can fight you in many ways,
Adui anaweza kukupigana nawe kwa njia nyingi,
using any kind of name.
akitumia jina lolote lile.
He can call it a curse.
Anaweza ita laana, anaweza ita magonjwa, anaweza ita bahati mbaya, anaweza ita utasa, anaweza ita jina lolote watu wanapitia
He can call it sickness. He can call it misfortune. He can call it barrenness. He can call it any name that people go through and they don't receive what they expect of God.
na wapokee kile wanatarajia kutoka kwa Mungu.
Children of Israel were in Egypt for a long time.
Wana wa Israeli walikuwa Misri muda mrefu, muda mrefu.
Long time. God used a number of plagues
Mungu alitumia baadhi ya mapigo
that Pharaoh could release the children of Israel.
ili kwamba Farao awachilie wana wa Israeli.
And every time when he did this, Pharaoh's magicians did this.
Kila wakati alipofanya hivi, Farao waganga wake walikuwa wanafanya hiki.
When they brought flies, they were also able to do that.
Walipoleta inzi, pia waliweza kuleta kufanya hivyo.
And God was silent.
Na Mungu alikuwa amekimya.
God was silent.
Mungu alikuwa kimya.
God was just looking at Pharaoh.
Mungu alikuwa anatazama tu Farao.
He is the one who had hardened the heart of Pharaoh.
Ni yeye alikuwa amefanya moyo wa Farao kuwa mgumu, kwa sababu alitaka wakati
Because he wanted, at the time he releases his children from the hands of Pharaoh, the whole world will know Israel have a God.
anaachilia wana wa Israeli kutoka kwa mkono wa Farao, ulimwengu wote utajua Israeli ina Mungu, Israeli ina nguvu.
Israel have a power. So God was just playing it cool.
Mungu alikuwa anacheza tu naye.
And the way I'm seeing things fighting you, somebody's running around with some funny things in the name that is bewitching you.
Nikiona vile mambo inapigana na wewe Mungu, kuna mtu anakimbia hapa na pale katika jina ya kukuroga.
Nataka umwambie, my time is now.
Nataka umwambie wakati wangu ni sasa, wakati ni sasa.
My time is now. Eh? Atumefunga tumbo yangu haiwezi kuzaa. Siwezi kupata mtoto.
Siwezi kupata mtoto, wakati wangu umewadia.
My time has come. At promotion yangu inaendanga huku, inaenda huku, inaenda huku.
Kupandishwa cheo changu kunaendanga huku, mwingine anaponyoa inaenda huku.
My time has come. God told Moses, this time round, there is one blow that is remaining.
Mungu akamwambia Musa, wakati huu sasa kuna pigo moja ambayo limesalia, nitakapoiachilia Farao atajua na atawaachilia pasipo maswali.
When I will release it, Pharaoh will know, and he will release you without questions. He will chase you out. He will say, this time you go your way.
Atawafukuza, atatuma wakati wake aseme nenda kabisa kabisa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And they thought this was a joke.
Na walifikiria hiyo ni mzaha.
So he told Moses, tell the children of Israel to gather themselves in the houses, to gather themselves in places.
Akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wajikusanye katika manyumba zao, wajikusanye mahali fulani fulani, na wakati wa usiku ama kabla wakati wa usiku wataandaa mwana kondoo, wamuue, wachukue damu, wapake kwenye miimo ya milango, katika miimo ya milango, kisha wakae ndani wanyamaze, kwa sababu saa 6 ya usiku nitatuma
And at midnight or before midnight, they will prepare a lamb, kill it, take the blood, smear it on the doors, the doorposts. Then let them sit inside and keep quiet. Because at midnight, I will send an angel of death assigned by God, and he will go over the whole Egypt, and in every house where there will be no a mark of blood on the door, in that house, he will enter and kill every firstborn of the human beings and the animals.
malaika wa mauti ametumwa na Mungu, na ataenda kote kote Misri yote, na katika kila nyumba mahali ambapo hakutakuwa na alama ya damu kwenye miimo, nyumba yeyote ataingia na auwe kila mzaliwa kwanza, kila mwanadamu, hata wana wanyama.
And that time, let us see what they will do.
Na wakati huo wacha tuone kile watafanya.
And the Bible says he prepared them.
Biblia inasema wakajiandaa.
When Pharaoh was being told, he was saying, you cannot do that.
Wakati Farao alipokuwa akiambiwa ya kwamba huwezi fanya hivyo, kwa sababu kulingana na Farao walifikiria kwamba kuna nguvu chache.
Because according to Pharaoh, he thought he has more power. That's what I've come to talk to you.
Sababu nimekuja kuwa neneni, wengine wetu wanapitia changamoto, nguvu ya uchungu na huzuni na kupuuza kwa kiwango kwamba mwovu anawazia
Many of us are going through challenges, forces of pain and sorrow and frustrations to a level that the wicked one thinks he has a playground over your life.
ameweza juu ya maisha yako.
You see, what I was going to preach in this revival meeting today, which I was to preach today, was that when God calls you and ascends to heaven,
Kile kwa najaribu kuhubiri leo katika mkutano wa uvuvio ambayo ilikuwa ni hubiri leo, ni kuwa wakati Mungu
he releases the gifts. And one of the gifts is the gift of power.
anapokuita na aende mbinguni anaachilia vipaji, na mojawapo ya vipaji ni kipaji cha nguvu.
The second gift is the gift of riches and wealth.
Kipaji cha pili ni kipaji cha utaji na utajiri, na ya tatu kipaji cha hekima.
The third gift is the gift of wisdom. But when the man of God was sharing, God told me There are things in this place.
Wakati mtumishi wa Mungu alipokuwa shiriki, Mungu Akaniambia kuna mambo katika mahala hapa, kuna mambo maishani mwetu ambayo lazima ikomeshwe, ikome kabisa.
There are things in our lives that must be put to a stop once and forever. Are we online? Are people following us online?
Je, tuko moja kwa moja?
Even if you are online, I want you to understand that there are things that have been happening in your life as it was for the children of Israel in Egypt.
Hata ukiwa moja kwa moja, nataka uelewe kuna mambo yamekuwa yakitendeka maishani mwako kama vile ilivyokuwa wana wa Israeli katika Misri.
But today, by the hand of God, every power that pushed the children of Israel to suffer and regret and live like slaves in a foreign land under the hands of the wicked one.
Lakini leo hii kwa mkono wa Mungu, kila nguvu ambayo ilivuta wana wa Israeli wateseke na wajute na waishi kama watumwa katika nchi ya mtumwa, chini ya mikono ya muovu, leo katika maisha yako itakoma, katika maisha yako itawekwa huru.
Today, even your life shall be released. Even your life shall be set free. Why? The power of God
Kwa nini? Nguvu za Mungu
is unimaginable. You can't compare the power of God with the power of the witches.
ni ya kushangaza. Huwezi linganisha nguvu za Mungu na nguvu za wachawi.
Quickly, Daniel chapter 3.
Danieli sura ya 3.
Daniel chapter 3 in verse 15.
Danieli sura ya 3 mstari wa 15.
The three Hebrew boys,
Wale vijana watatu wa Ibrania
they are told they must worship an idol.
wanaambiwa lazima waabudu Mungu.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadraka, Meshaka na Abednego.
Nebuchadnezzar raises up a golden image.
Nebukadneza anainua ile sanamu ya dhahabu na anasema kila mtu lazima iabudu.
And he says, everyone must worship it. The trap was not the Babylonians.
Mtego haikuwa wa Babiloni.
They wanted to capture the Hebrew boys who are in the land, and God had promoted them.
Walitaka kuwashika hao vijana wa Ibrania ambao wako katika nchi na Mungu amekuwa amewapandisha vyeo.
Just as it is in your life, if you are not careful, ukianza kuona mizozo kazini, kaa mwerevu.
Usipokuwa makini, kaa makini.
Unaweza ingiza ndani kichwa, kumbe ni wewe unatafutwa. I've seen something on TikTok.
Nimeona kitu kwenye TikTok.
Is it TikTok or Reels? Many times I've seen mtu anasikia makelele kwa boma ya mtu na anaanza kwenda, naenda anachunguza, anachunguza. Akifungua dirisha anapata unga kwa pu, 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 pu.
Para pigwa.
Have you seen those things? Is it Reels or TikTok somewhere?
Mind your own business.
Amen. Anytime you are a believer in a given place, there will always be conspiracies.
Kila wakati wewe ni muumini mahali fulani, kutakuwa na ile masengenyo, itazunguka zunguke zunguke, lakini mwisho wa siku
They will go round, round, round. But at the end of the day, you are the ones they are looking for.
ni wewe unayemtafuta, ni wewe ambaye unatafutwa.
You are the ones who is being targeted. That's why you must be very sensitive to know what to join and what not to join.
Lazima uwe makini kujua kile cha kujiunganisha na kile cha kujiunganisha, kile cha kujihusisha na kutojihusisha.
What to participate in and what not to participate in. Some of the things are meant to trap you.
Baadhi ya mambo hayo ni ya kukushika.
And at the end of the day, let's go, we are going for Kamweretho.
Mwisho wa siku
We are going to for whatever.
tunaenda Kamwendero,
Makwa kama ni walio wanaenda makumbusho.
tunaenda makumbusho,
Na kumbe ni wewe unatafutwa.
kumbe ni wewe.
Baada ya makumbusho kazi inaisha. Baada ya makumbusho mke anakuwa tasa. Baada ya makumbusho ajali, watu wanakufa kwa barabara. In Daniel, the three Hebrew boys, Shadrach, Meshach, and Abednego, were being trapped.
Katika kitabu cha Danieli wale vijana watatu wa Ibrania, Shadraka, Meshaka na Abednego, walikuwa wanatekwa.
They were raising up a golden image for people to worship,
Walikuwa wanainua sanamu ya dhahabu watu waabudu,
to make the children of God to bow and worship an idol.
kusababisha watoto wa Mungu waabudu hiyo sanamu.
But I like the young men.
Lakini napenda wa vijana watatu.
When they were called, I want you to go with me slowly because I have only 20 minutes and I'll be through.
Wenda umeitwa, tembea nami, niko na dakika tu 20.
When they were called, because they didn't want to worship, they reported to the king, and the king summoned them.
Walipoitwa, kwa sababu hawakutaka kuabudu, wakafika kwa mfalme, na mfalme akawaita.
And the king told them, I'm giving you the last chance.
Mfalme akawaambia, na wapatieni fursa ya mwisho,
You must choose if you are going to worship or not.
lazima mchague ikiwa mnaenda kuabudu ama hapana.
I'm giving you the last chance.
Na wapatie nafasi ya mwisho.
This young man told the king,
Vijana wakamwambia mfalme,
let it be known to you.
wache ikajulikane kwako.
In fact, they said, O king, live forever.
Hata hivyo walisema, mfalme uishi milele, lakini waje ikajulikane kwako, wache ikajulikane kwako ya kwamba Mungu wetu ana uwezo kutukomboa
But let it be known for you. Let it be known to you that our God is able to deliver us from that fiery furnace you are lighting up.
kutoka katika hilo tanuru la moto ambalo unawasha.
But even if he does not deliver us, we will not bow.
Lakini hata kama asipotukomboa hatutainama.
We would rather die
Hata tunaweza kufa kuliko kuinama.
than to bow. The king said, "Oh, so you think you are more clever than me?"
Mfalme akasema, mnafikiria si nyinyi wajanja sana.
Now he said, he ordered, let the fire be lit 7 times in the furnace.
Sasa akasema, aliamuru, wacha huo moto ukaongezwe mara 7 vile ulikuwa.
And he said something that I want you to underline if that Bible is yours.
Na akasema kitu ambacho nataka upigilie mstari, hiyo Biblia ni yako.
He told them, now this is the last chance I'm giving you.
Aliwaambia, sasa hii ni nafasi ya mwisho nawapa.
When you hear the sound of the trumpet,
Wakati unaposikia sauti ya tarumbeta, msikia sauti, hakikisha mnainama.
when you hear the noise, make sure you bow. If you don't, I want to see.
Ikiwa utapiga magoti, nataka nione.
Which verse is that?
Hiyo ni mstari wa ngapi?
Which God is this that will deliver you from my hands?
Ni Mungu yupi huyu ambaye ataokomboa kutoka kwa mikono yangu?
As tumepata hiyo verse, is it 15 or 17? 19. Read louder. Anyone who has got any?
And then was Nebuchadnezzar full of fury, and the form of his appearance was changed against Shadrach, Meshach, and Abednego. Therefore he spoke and commanded that they should be heat the furnace 7 times more than it was usually heated. 20. And he commanded the most mighty men that were in the army to bind Shadrach, Meshach, and Abednego and cast them into the burning fiery furnace.
I wonder where he says, I want to see which kind of God shall deliver you out of my hand.
Nataka nione aina gani ya Mungu atawaokoa kutoka kwa mikono yangu.
It's verse 15. Yes, read louder, my sister.
15, soma.
Now, if you are ready, at the time you hear the sound of the horn,
At the time you hear the sound of the horn, yes.
Wakati mtaka
Yes.
harp, lyre, and sijui nini.
Yeah.
In symphony,
Imeandikwa sijui nini?
the word is
Oh, yes.
anasema in symphony with all kinds of music, and you fall down and worship the image which I have made good.
Yeah. Yes. Yes.
But if you do not worship, you shall be cast immediately into the midst of a burning fiery furnace.
Yes. Mm-hmm.
And who is the God?
Who is the God? If that Bible is yours, underline that word. I want, who is the God that will deliver you out of my hands?
ni Mungu yupi yule ambaye atawakomboa kutoka kwa mikono yangu?
They said, yeah, we will see.
Akasema mjibu.
They had already responded to him.
Walikuwa wameshakwisha mjibu.
They told the king, the God we are serving, we know him.
Walimwambia mfalme, Mungu tunayemtumikia tunamjua, lakini huyu Mungu ana uwezo kutukomboa kutoka kwa mikono ya chochote kile.
That this God is able to deliver us from the hands of anything. Leave alone your fire furnace.
Wacha hii tanuru lako la moto, ina uwezo kutukomboa kutoka kwa mikono ya nguvu zote zile, kutoka kwa mikono ya mamlaka yote ile.
He is able to deliver us from the hands of any power, from the hands of any authority. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
They told the king, live forever, but let it be known to you that we are not joking.
Wakamwambia mfalme, ishi milele, lakini wakajulikane kwako ya kwamba hatufanyi mzaha, hatutainama.
We shall not bow. Where are brethren today?
Kwa nini ndugu zetu leo
Where are they? Wako wapi wa ndugu watakaosimama na waseme, tunajua Mungu tunayemtumikia ya kwamba ana uwezo wa kukutoa, wa kututoa katika tanuru ya moto.
wako wapi wa ndugu? Yes.
Na hata kama hatatutoa, tuko tayari kukufa badala ya kuinamia miungu ambayo hatujui.
Yes. Yes.
Because one of your problems is compromise.
Kwa sababu mojawapo ya shida yako ni kukubaliana tu.
One of the things that opens up your life to demonic attack and frustration is the life of compromise.
Mojawapo ya sababu ambayo inasababisha milango ifunguke kwa changamoto maishani mwako ni ile kukubaliana.
Receiving gifts from people you don't know,
Kupokea vipaji, zawadi kwa watu usiowajua,
and they are connecting you to the demonic world.
na wanakuunganisha na ulimwengu wa giza.
Eating foods you don't know where they came from.
Ukila chakula hujui kilitoka wapi,
And you are entering into food covenants.
na unaingia katika maagano ya chakula,
Entering into relationships you don't know.
unaingia katika mahusiano usiyojua,
And you enter into immoral covenants, blood covenants that hold your life.
Unaingia katika maagano ya kiusherati, maagano ya damu ambayo inashika maisha yako.
When you are in an evil blood covenant, even if you try to become rich, you cannot.
Uko katika agano la ovu la damu, hata ukijaribu kuwa tajiri huwezi, hata ukijaribu kuoa huwezi, huwezi jenga boma.
Even if you try to marry, you cannot marry. You can't build a home. When you are in an evil covenant operating in your life.
Ukiwa katika agano ovu lafanya kazi maishani mwako.
Praise the name of the Lord.
Bwana sifiwe.
So this young man, they said, we know our God.
Wao vijana walisema, tunajua Mungu wetu, tunajua kila anaweza kufanya, anaenda kutukomboa, na hata asipotukomboa hatutaabudu, hatutaabudu.
We know what he's able to do. He's going to deliver us. And even if he does not deliver us, we will not bow. We will not bow. That one we said no.
Hiyo akasema pana.
And for sure, the king got annoyed.
Na kwa hakika mfalme akafika, uso wake ukabadilika,
His face changed. He ordered the fire furnace to be lit 7 times.
akaamuru tanuru liongezwe mara 7.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You may be in that situation where your problem is now 7 times worse than what it was.
Unaweza kuwa katika hiyo hali, huenda shida yako ni mara 7 zaidi ya vile ilikuwa.
You are saying, man of God, you don't know what you are saying.
Unasema tu mtumishi wa Mungu, ujue kile unasema, hujui kile napitia, hujui ile shida nateseka nayo.
You don't know what I'm going through. You don't know the problem I'm suffering. You are just saying things because people say.
Unasema tu mambo sababu watu husema.
I know there are people are on the brink of their lives.
Najua kuna watu wamefika kilele maishani mwao, wameamua na kusema, Mungu asipofanya kitu siku ya leo, mimi naondoka hii ndoa, mimi navunja uhusiano, naondoka katika hii boma.
You have decided, you are saying, if God does not do anything this month, I'm quitting this marriage. I'm breaking this relationship. I'm moving out of this home. Some are saying, I will kill myself.
Wengine wasema anajiua.
If God does not do something in my situation, I've come to tell you today, if you know the God, the God you serve, the God of Israel, the God who has the power over fire, over water, over powers, over principalities, over strongholds.
Na Mungu asipofanya kitu katika hali yangu, nimekuja kuambia ni leo, usipojua Mungu, Mungu unayemtumikia, Mungu wa Israeli, Mungu anaye nguvu juu ya moto, juu ya maji, juu ya nguvu, juu ya kanuni, juu ya nguvu juu Ukijua huyo Mungu utasema, huyo vijana walisema tunajua Mungu tunayemtumikia ana uwezo, hatajaribu, anaenda kujaribu, ako na nguvu kutuokoa, hata asipotuokoa, sababu namjua, hatutakubaliana, tutasimama hadi tufe tukimwabudu.
If you know that God, you will say, like this young man, they said, we know the God we serve, that he is able. He's not going to try. He's not going to try. He has the power to save us. And even if he does not save us, because we know him, we will never compromise. We shall stand up. We will rather die than worship. We will rather die than bow down to idols.
Heri tufe pasipo kuinamia miungu, heri tufe kuliko kubaliana.
We will rather die than compromise our faith. And they were told, now the fire is ready.
Na wakaambiwa sasa moto uko tayari.
Are you ready to go in? They said, yes, we are ready.
Je, mko tayari kuingia ndani? Wakasema ndio, tuko tayari.
It's ready.
Uko tayari?
They lit the fire 7 times.
Wakawasha moto mara 7.
He chose strong men to arrest these guys, tie them and bind them and throw them in.
Wakachagua wanaume wenye misuli, wakubeba vijana, wafunge vizuri, warushe ndani.
This man carried the 3 young men and reached the fireplace.
Hao wanaume wakabeba vijana watatu, wakapeleka mahali pa moto, wakawarusha ndani, wewe wakafa.
They threw them in themselves. They died. The men who threw them in
Wale wanaume waliowarusha vijana ndani
were burned by that heat to death.
waliteketezwa na huo moto, lakini wale waliorushwa ndani, kwa sababu walijua Mungu wao, walijua Mungu anayemtumikia, walijua Mungu ni mkombozi, ni Mungu ni mfalme wa falme, Bwana wa mabwana.
But them that were thrown in, because they knew their God, they knew the God they served, they knew the God is a deliverer, he's a redeemer, he's the King of kings, the Lord of lords. They entered the fire.
Waliingia moto, ilikuwa inawaka, lakini ndani ya moto walikuwa wanasema labaseterebose, walikuwa wanasema mkutufu Bwana Mungu mkuu wa Israeli, mfalme wa amani, Mungu wa moto.
It was burning, but inside the fire, they were saying, Shakata Kalabaya. They were saying, glory to God, the mighty God of Israel, the Prince of Peace, the God of fire. How can you burn the God of fire with fire?
Unawezaje teketeza Mungu wa moto mwenyewe?
You cannot burn the fire, fire of God, with the fire of fire furnace.
Huwezi choma moto, moto wa Mungu, moto wa mioto.
They walked inside there.
Walitembea ndani, walitembea ndani, walikuwa huru.
They walked inside there. And they were free. Bible says the fire cut off the chains.
Biblia inasema moto ikakata ile minyororo na kamba,
But it never burned even a single hair.
lakini katu kamwe haikuchoma hata unywele wao.
Divine fire will cut the chains that bind you.
Moto wa kiungu itakata minyororo inayokufunga.
Divine fire will destroy the forces that hold you down, but it never affect your body.
Moto wa kiungu inaharibu nguvu ambayo inakushika, lakini huwezi athiri mwili wako.
They had garments
Walikuwa Walikuwa na mavazi, haikushika moto.
They never caught fire. They had their hair.
Walikuwa na nywele, haikushika moto.
Never caught fire. But the chains that were burning them, that were binding them, were cut off by the fire of God.
Lakini minyororo ilikatika, iliteketea, ilikatwa na moto wa Mungu.
The king came in the morning.
Mfalme akaja asubuhi, akaja baada ya muda fulani, akasema, akaangalia, akaona watu wanne, akasema, oh, hilo wanne anakaa kama mtu wa Mungu.
He came after some time. Looked inside and he saw four people. And he said, the fourth one looks like the man of God. And the Son of God said, we threw three people.
Mwana wa Mungu akasema, tulitupa watu watatu, Inawezekanaje ni wanne?
Why are they four? And the fourth one looks like the Son of God.
Na ule wanne anakaa kama mwana wa Mungu.
I want you to know, if God is with you, He never leaves you.
Nataka ujue, ikiwa Mungu ako pamoja nawe, hawezi kuacha.
If God is on your side, He will stand side by side in your fiery furnace, in your challenges.
Ikiwa Mungu upande wako, kuna wakati katika mahali yako moto, katika changamoto zako, Mtu wa nne atakuwa nawe ndani, Atakulinda.
The fourth man shall be with you there. The God who protects you shall stand with you there.
Atakuja nawe pale wakati wako wa shida, wakati wako wa shida, wakati wa huzuni, katika changamoto zako, katika mali yako ya fedha, wakati ambao umerogwa, Mungu atakuwa pale.
In your time of trouble, in your time of pain, in your time of sorrow, in your challenging moments, in your financial swellings, in your moments of being bewitched, God shall be there. He's the fourth man who stands with us in time of trouble.
Ni yule mtu wa nne anasimama nasi wakati wa shida.
And Nebuchadnezzar said, what shall we say?
Na Nebukadneza akasema, akasema, akaita watu waondoe sasa, na wakasababisha watoke nje.
He called the people, said, remove them now. And they begged them to come out. Now, when they came out, as I finish, I want you to understand this.
Walipotoka nje, ninapotamatisha nataka uelewe hiki.
This king who said, I want to see which kind of God
Huyu mfalme alisema, nataka nione aina gani ya Mungu
that will pull you out of my hands.
ataondoa kutoka kwa mikono yangu.
Read verse 29.
Soma mstari wa 29.
What did he say? Verse 29 of the same chapter 3.
Alisema nini?
Daniel.
Mstari wa 29.
Verse 29.
Yes, the Bible says,
These are the same words of this man. He says,
therefore I make a decree
therefore now I decree
that every people, nation, and language, who speak anything amiss against the God of Shadrach,
every people, every nation, and every language who will speak anything against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego,
Meshach, Abednego, shall be cut into pieces.
He will be cut into pieces,
And the house shall be made a heap.
And his house shall be made a heap.
Because their God, because there is no other God that can deliver in this way.
He now says, now I realize there is no other God who can deliver people this way.
Anasema sasa, sasa nimegundua hakuna Mungu mwingine anaweza komboa watu kwa njia hii.
In fact, he ordered in the next verse, from today, no other God shall be worshipped apart from the God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Hata hivyo mstari ufuatao, kuanzia leo hakuna Mungu mwingine ataabudiwa kando na Mungu wa Shadraka, Meshaka na Abednego.
Hakuna Mungu tena kama Bwana wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Just two are enough. Kama Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena. Hallelujah.
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
Hakuna, kama Bwana, hao hakuna tena
hakuna mwingine tena
kama Baba,
kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena
oh, hakuna kama Bwana.
kama Baba wa mbinguni,
Hakika twasema
hakuna mwingine tena
kama Baba,
kama Baba wa mbinguni,
e Bwana,
hakuna mwingine tena
kama Baba
kama Baba wa mbinguni,
ajibuye kwa moto,
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
afunguaye wagonjwa, hakuna
hakuna mwingine tena
kama Baba,
kama Baba wa mbinguni,
hakuna kabisa
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
kama Baba, oh, Joshua, God tells Moses, I have
Mungu akamtuma Yoshua akamwambia Musa, niko na mmoja, niko na pigo moja linalosalia.
one blow remaining. Which blow is this?
Pigo gani hilo?
The blow of knowing
Pigo la kujua
who is your God.
Mungu yupi ni wako, nini anaweza fanya.
What can he do? By the blood, he preserved the children of Israel.
Kwa damu aliwahifadhi wana wa Israeli.
When the spirit of death was going round,
Wakati malaika wa mauti alipokuwa akienda kwa kila lango, aliona damu na akapita.
on every door, he saw the blood. He passed by. On every door, he saw the blood.
Katika mikali muhimu aliona damu, alipita.
He passed by. And them that were inside were preserved.
Na wale waliokuwa ndani walilindwa.
Today, the God of Israel, the God who called you, the God who saved you, he has a preserving power over your life.
Leo Mungu wa Israeli, Mungu aliyekuita, Mungu aliyekutuma, kwa nguvu ya kuhifadhi,
That's a preserving power of your life.
ako na nguvu za kuhifadhi juu ya maisha yako.
Whatever was targeted to kill you, it will never appear.
Chochote ambayo kilipangwa kumaliza haikupita.
Whatever that was meant to destroy you, whatever that was targeted to frustrate your life, by the blood that covers our lives, you are protected.
Chochote ambayo ilikuwa kiwajibu, chochote iliyopanga kuumiza maisha yako, kwa damu
You are safeguarded by the power of the blood that was shed at Calvary.
umelindwa, umelindwa kwa nguvu ya damu iliyotolewa pale Kalvari.
You are safer. You are safer.
Kwete ndio ule kwa huru kendi kicheza na maisha yako, chochote kinayocheza na pesa zako, na fedha zako, na ndoa yako, wala makahaba
You are safer. Anything playing around with your life, anything playing around with your money, with your finances, with your marriage, wala makahaba wanatoroka na mume wako leo hii kwa jina la Yesu.
leo jina la Yesu.
Wale waganga wanacheza na maisha yako leo hii kwa jina la Yesu. Wale wachawi wanaroga biashara yako leo hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawanaweza tena, hawana mamlaka tena, hawana nguvu tena. Vijana hawa, they told the king, we know our God, that he is able to deliver us.
Waliwaambia mfalme, tunajua Mungu wetu ana uwezo kutukomboa, na hata kama asipokutukomboa
And even if he's not delivering us, we would rather die.
heri tufe, heri tufe kuliko kuinamia, sababu tunamjua.
We would rather die than bow. But because we know him, they were asked, are you ready to go to the fire?
Wakauliza, uko tayari kuingia motoni?
Said, we are ready.
Wakasema tuko tayari.
Sema, aya washike, funga, tupa ndani.
Amen sir.
When they were thrown in the fire, they began singing.
Tupa ndani. Walipotupwa motoni, wakaanza kutembea, wakaanza kuomba, wakaenda katika lugha.
They began praying. They talked in tongues. As the fire was all over, burning and killing other people, they were preserved.
Moto ulipokuwa kote kote, ukiua na kuua watu wengine, walilindwa, walikuwa motoni, walilindwa na Mungu, walikuwa motoni, walilindwa na Mungu, walikuwa motoni, kila kitu ilikuwa vile, ilikuwa safi katika jina la Yesu.
They were in the fire, but preserved of God. They were in the fire, but protected by God. They were in the fire, but everything in their lives, it was safer. It was clear. In the name of Jesus. Listen to me.
Sikiza mtu, mfalme aliyesema,
The king who said, the king who said, I want to see which kind of God will deliver you out of my hands.
mfalme aliyesema, nataka nione aina gani ya Mungu atawakomboa kutoka kwa mikono yangu.
That day, he saw and he came and said, now I know there is a God who can deliver people from my hands.
Hiyo siku aliona na kaja akasema, sasa najua kuna Mungu anaweza kukomboa watu kwa mikono yangu.
And he said, from today, no other God shall be worshipped in Babylon if it is not the God of these three Hebrew boys.
Akasema, kuanzia leo hakuna Mungu mwingine ataabudiwa katika jina isipokuwa Mungu wa vijana watatu.
Listen to me, my brother.
Nisikize ndugu yangu,
The enemy has played with you for a long time.
adui amecheza nayo kwa muda mrefu,
Magicians have played with you for a long time.
waganguzi wamecheza nayo kwa muda mrefu,
Hata wale wanajifunza uganga wamejifunzia kwako
wamejifunza na wewe. Hey.
na inakushika.
Ai.
Wanachukua manyoya ya kuku mwozo na wanatupa kwa boma lako na unaanza kusema sitapita. Yes, imagine. They are trying it on your life and it's pushing you.
Wamejaribu kwa maisha yako na inakusukuma.
Mpaka unaanza kujifikiria kujiua. Unasema nitatoka kwa hii ndoa, nitaacha hii biashara, nitaacha hii kazi, nitahama hii boma, sitakuja kwa hii kanisa. Nimekuja kuambia kunaye Mungu aliye na uwezo, kunaye Mungu aliye na mamlaka.
Yes. Yes. Yes.
Ndani ya huyu Mungu kuna uweza, ndani ya huyu Mungu kuna nguvu.
Yes. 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 Kuna nguvu.
Hashindi na lolote, hashindi na laana.
Yes. Yes.
Hata Kama ulilaaniwa na aliyekulaani amekufa, leo hii kwa jina la Yesu, hiyo laana inafika mwisho.
Yes. Yes. Yesu. Jina la Yesu. Yes. Yes.
Hata kama ulirogwa na aliyekuroga hayuko, leo hii kwa jina la Yesu, hiyo uchawi, hiyo urogi inafika kikomo.
Yes. Yes. Leo hii. Jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
Yeyote aliyekalia promotion yako usiku wa leo anatoka kwa hiyo kiti, anatoka mahali pale.
Yes. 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 Yatoka.
Yeyote anayetesa ndoa yako, nyumba yako, leo hii tunamng'oa, leo hii tunamtoa.
Yes. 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 Leo hii. Yes. Yes. Ng'oa.
Kila madhabahu inayonena kinyume na maisha yako usiku wa leo inashika moto, inakauka.
Yes. Yes. Hey. Kwa leo. Yes. Yes.
Usiku wa leo inashika moto, inaporomoka katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Inua mikono zako juu, sema Bwana Yesu, sema kwa sauti.
Bwana Yesu.
I want this. Remove from some of these chairs. Kuja uketi na huyu huku mbele. Kapa kazakate. Shetalabazakata. Laprakusakate lamayekata. Shenteremezakatoroboya. Lapakazakatokorobosai. My Father, my Father, my God, my God.
Baba yangu, Baba yangu, Mungu wangu.
What a great God you are. The God that delivered Israel. The God that delivered Daniel. The God that delivered Shadrach, Meshach, and Abednego. In the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
Shekatalabayakata.
Oh, Baba.
Shatalabazakata. Ramayakatokolobosai. Move in front, move in front, move in front faster. Move in front in the name of Jesus. Songa hapa mbele. We want to deal with the wicked one in the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
Everybody move in front here in the name of Jesus. Repakazakatala. Lapakazakatokolobosai. Shakatakalabazakata. Rikazakatokolobosai. Sheterebezakatelabaya. Oh Lord. Shantalaba. Unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, wakomboa, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Oh, wakomboa, wakomboa Bwana, wakomboa, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yeah. Inua mikono yako juu.
Inua mikono yako.
I want you to know that the God we are talking about
Nataka ujue ya kwamba Mungu tunayemzungumzia ako pamoja nasi hapa.
is here with us.
He's so much willing to fight your battle, to destroy the enemies around your life.
Ana uhiari sana kupigana vita vyako, kuharibu adui anayezingira maisha yako.
But this God needs to be told, this is my area of need.
Kama huyu Mungu anahitaji kuambiwa, hiyo ndio mahitaji yangu, hii ni mahali yangu ya changamoto,
This is my area of challenge. This is my area of disturbance.
hii ni mahali pangu pa usumbufu.
I want God to intervene.
Nataka Mungu aingilie.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Say, tuseme kwa Kiswahili, Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo nakushukuru kwa neno lako.
Siku ya leo nakushukuru kwa neno lako. Nimethibitisha wewe ni Mungu, una uwezo, una mamlaka, una nguvu za kunikomboa.
Nimethibitisha wewe ni Mungu, una uwezo, una mamlaka, una nguvu za kunikomboa.
Ulitoa wana wa Israeli kwa mikono ya Farao,
Ulitoa wana wa Israeli kwa mikono ya Farao, kwa nguvu na kwa uweza.
kwa nguvu na kwa uweza. Ulimtoa Danieli kwa tundu la simba,
Ulimtoa Danieli kwa tundu la simba,
ukatoa Shadrach, Meshach, Abednego kwa moto uliokuwa umewashwa mara saba.
ukatoa Shadrach, Meshach, Abednego kwa moto uliokuwa umewashwa mara saba.
Leo hii naweka maisha yangu mikononi mwako.
Leo hii naweka maisha yangu mikononi mwako.
Chochote kinachotesa maisha yangu, chochote kinachopigana na hatima yangu, chochote kinachonizuia kusonga mbele, leo hii kwa nguvu za Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu, ninazing'oa, ninazitoa, ninazishinda kwa jina la Yesu.
Chochote kinachotesa maisha yangu, chochote kinachopigana hatima yangu, chochote kinachonizuia kusonga mbele, leo hii kwa nguvu za Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu, ninazing'oa, ninazitoa, ninazishinda kwa jina la Yesu.
Now begin to declare now.
Anza kutangaza sasa.
Nataka utangaze mwenyewe kwa kinywa chako katika kila eneo ambayo umeona ukiteseka. Ambia kila nguvu za giza, yule mchawi, yule mganga, ile roho inayotesa ndoa yako, roho ya utasa, roho ya umaskini, roho ya ukosefu, roho ya vita, kila chochote ambacho shetani ametumia katika maisha yako kukuhangaisha, leo hii katika jina la Yesu nataka uvunje, nataka uombe kwa kumaanisha, usihurumie shetani, usihurumie mapepo, usihurumie giza. Jehova yuko mtetezi wako, Jehova yuko kimbilio lako, Jehova yuko anayeweza, Jehova yuko atakayepigania katika jina la Yesu. Open up your mouth. Lepakazakate sheta labazakatala laprakazakata laprakushakatela. Tangaza kwa kinywa chako, tangaza kwa nguvu, ambia shetani hauna nafasi tena, ambia mamlaka ya giza hauna uwezo tena katika jina la Yesu. Lepakazakata lepakazakata lepakazakata. Pray, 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 pray. Somebody, vunja yote, yakanushe chochote ambacho shetani amepanda kinyume na mapenzi yake ya Mungu juu ya maisha yako. Kiharibu, kivunje kwa maneno ya kinywa chako katika jina la Yesu. Fanya katika lugha yako ambayo unaweza kufahamu, ambayo unaweza kuelewa. Kanusha, pinga, vunja, haribu katika lugha yako ya mama, kwenye lugha ya Kiswahili, katika Kiingereza, jinsi Mungu anavyokusaidia, iwe ni katika toba, iwe ni vunja, haribu kwa jina la Yesu. Matamko ya laana, matamko ya vifuko vya laana ambavyo vimetumwa kwako kwa njia ya maneno, vunja, haribu chochote ambacho kimetoka kwa kinywa cha wanadamu katika madhabahu ya adui kuelekea maisha yako, kinatesa kazi ya mikono yako, kimeondoa utukufu wa maisha yako, haribu kwa jina la Yesu. Back to the sender right now in the mighty name of Jesus. I declare in Jesus' name, I am not what the enemy thinks and perceives I am. I'm not what the enemy. Sadaka zozote za kichawi, dhabihu zozote za kiovu ambazo Ambazo zimebebwa na watu wasiomhofu Mungu, na watu ambao ni wachawi, ni watu wanaonichukia na watu wanaopishana nami. Baba, kwa jina la Yesu, zikapelekwa katika madhabahu ya watu wasiomhofu Mungu, madhabahu ya kishetani. Dhabihu zozote ambazo zimebeba jina langu naziharibu sasa, naziharibu sasa, naziharibu sasa, naziharibu sasa. Dhabihu zozote za kishetani ambazo zimeguza maisha yangu, zinawakilisha kazi yangu, zinawakilisha huduma wangu, zikapelekwa katika madhabahu ya waganguzi, ninazivunja, ninaziharibu, hazitaongea tena, hazitanena juu ya jina langu, naziharibu zote. Napokea uhuru, napokea ndoa mpya, napokea utakaso, napokea uponyaji, napokea nguvu za another opportunity, napokea another chance, napokea another moment of glory, another moment of relevance, another moment of grace in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, watu wanainuliwa, watu wanasaidiwa na Mungu, watu wanainuliwa, watu wanakombolewa, watu wananeemeshwa, watu wanaimarishwa, ukombozi unafanyika, watu wanafunguliwa, vifungo vya kishetani vinapata kukatika, vifungo vya shetani vinapata kukatika kwa mafuta ya Roho Mtakatifu na neema ya Bwana inayofanya kazi juu ya maisha ya watu wa Mungu. Vifungo vinakatika, vifungo vinakatika. Pokea uhuru sasa, pokea uhuru sasa, pokea msaada wa Bwana, pokea mwanzo mpya, pokea newness of life in the name of Jesus. Saidika, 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 saidika ndani mwa hema la Bwana, saidika hapo ulipo katika jina. Somebody pray, pray, pray. Kanusha hayo maneno, kanusha kushindwa, kanusha kufinyuliwa, kanusha kutumiwa vibaya, kanusha, kanusha yote, kanusha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anakuwekelea mikono, endelea kukanusha hata wanapokufikia, endelea kujiandaa wakati anapokufikia katika jina la Yesu. Oh, vifungo vya shetani vinafunguliwa, vifungo vya shetani vinafunguliwa, vifungo vya shetani vinafunguliwa. Roho wa umasikini anaondoka, roho wa umasikini anapata kuvunjika, watu wanapokea upenyo tena, ndoa zinapokea uponyaji, misaada inaanguka kutoka mbinguni ikinyeshea watu wa Mungu, mikono yako inatukuzwa tena. Somebody pray, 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 pray. Do not keep quiet. Somebody pray, pray, pray. Pray wherever you are, pray wherever you are. Pray wherever you are. Fire, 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 fire. Moto wa Roho Mtakatifu unaharibu hadi katika mizizi. Moto wa Roho Mtakatifu unaharibu hadi katika vilindi vyenyewe. Moto wa ulao, moto wa Roho Mtakatifu, the consuming fire, unafika hadi katika msingi wa maisha yako. Ninaona maisha yanarekebika. Roho wa Bwana anawasaidia watu wa Mungu, watu wanafunguliwa tena, mtembeleo mpya unaonekana, mwamuko mpya unaonekana, mwamuko mpya unaonekana, mwamuko mpya unaonekana. Somebody was running out of time, receive relevance now. Somebody was running out of time, receive relevance. Somebody was running out of time, receive relevance, receive relevance, receive relevance, receive relevance in the meaning in life. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Somebody pray, somebody pray. Somebody pray on it. Yes. Yes. It is well. Thus.
Saith the Lord, it is well. Thus saith the Lord, it is well. Thus saith the Lord, it is well. That is saith the Lord, it is well. Thus saith the Lord, it is well. Thus saith the Lord, it is well. It is well. It is well. It is well. Thus saith the Lord, it is well. Thus saith the Lord, it is well. Thus saith the Lord, it is well. Urejesho, urejesho, urejesho. Miaka ambayo nzige na viwavi waliharibu, muda ambao nzige na viwavi walipata kuharibu katika maisha yako. Urejesho, urejesho. Pokea urejesho, pokea msaada wa Bwana, pokea kiwango kingine cha neema, pokea kiwango kingine cha neema. Neemeshwa na Mungu. Biashara iko chini ndiyo, lakini neemeshwa na Mungu. Mwingine ni kibanda cha mboga, lakini na wakamuone Mungu wako. Mwingine anauza biashara duni, lakini basi na wakamuone Mungu wako, na Mungu akajitukuze kupitia katika haya mapigo ambayo anapiga maadui zako. Ni wakati wa maadui kupigwa, ni wakati wa maadui kusambaratishwa, ni wakati wa maadui kuumizwa na Mungu. Mungu wako akutetee, Mungu wako akutetee. Pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana. Farao akasema, Nebukadneza akasema, tunataka tuone ni Mungu mgani huyo ambaye atakutoa katika hicho tanuru. Somebody unatolewa na Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego anakutoa katika hicho tanuru, unapata kumtumikia Mungu. Mwingine ni vipawa vilikufa, mwingine talanta zilirudi chini, mwingine mahala pa mwito wako ulipoteza, mwingine ulipoteza sense and relevance in the things of God. Recovery, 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 recovery. In Jesus' name, recovery. Yu Bwana, yu Bwana asifiwe, amefufuka kifo. Yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana asifiwe, amefufuka kifo. Yu Bwana, na kila ulimi, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana Shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Damu. Sema damu ya Yesu, wo, wo, wo. Damu ya Yesu. Haleluya. Ya Yesu usafisha kabisa. Urejesho, urejesho, urejesho. Mtu tatoka katika revival hii upate msamaha wa dhambi zako. Mtu anatoka katika revival hii upate maisha yako yametukuzwa na Mungu. Mtu anatoka katika revival hii uanze kutembea katika viwango vingine vya neema, viwango vingine vya utukufu. Kuna mwingine alivunjika moyo katika vitu vya Mungu kwa sababu ya yale yaliyokutendekea in the line of duty. Unatoka katika revival hii ukiwa umeuishwa, ukiwa unampenda Mungu tena, ukiwa umesaidika na Mungu tena. Mtu anatoka kwa revival hii with a new opportunity at workplace, with a new opportunity to explore, with a new chance to explore. Mtu anatoka kwa revival hii ndoa ikiwa imepona, the language of responsibility, availability, commitment in a teachable spirit within your marriage, ndio unaenda kukua wimbo kuanzia leo. Kuna mtu umeng'ang'ana na roho ya kukataliwa, hata katika huduma unakataliwa kila unakoenda. Unatoka kwa revival hii with the newness of life, with the relevance in the things of God. Talanta zako na zipokee uponyaji, vipawa vyako na vipokee uponyaji, maisha yako kwa jumla yakapokee umaana, msamaha wa kiungu ukakufate, wema na fadhili vya Bwana vikakufate katika jina la Yesu. Asabu pokea msaada wa Bwana hapo ulipo. Pokea msaada wa kiungu, pokea msaada wa kiungu, pokea msaada wa kiungu. Kiwa mtu wa Mungu amewekelea mkono juu yako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa uponyaji, asante kwa mwanzo mpya, asante kwa mwelekeo. I had lost a bearing, I can locate my bearing now. I had lost the direction. Tonight God is beginning to order the steps of my feet. Oh my goodness, I had served God at the same level for so long. Tonight I'm circumcised, initiated into the goodness of God as far as serving God is concerned. Mwingine umemtumikia Mungu kwa muda mrefu, haujaona mkate au kile kinaitwa matunda ya wokovu wako. Natoka kwa revival hii ukiwa umeneemeshwa na Bwana. Mtukuze Bwana, mshukuru Bwana kwa sababu ya kile amekutendea. Yes. Yes, thank him now. Thank him now. Thank him now. Njereranga, njereranga, ewakhufwa khuraliho, mwami wanje aliyo, menya naye khasi. Njereranga, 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 ewakhufwa khuraliho, omwami wanje aliyo, kumenya naye khasi. Njereranga, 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 ewakhufwa khurali, mwami wanje, omwami wanje aliyo, kumenya naye khasi. Njereranga, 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 khufwa khurali, mwami wanje ananga, mwami wanje ananga, To come back to the place of worship. Na hizi visima vinafukuliwa. Mtu unang'ang'ana na swala ya kwamba baba hakupenya, mama hakupenya, na umeona ishara za yale yaliyotendeka zikijirudia, zinajirudia kwa maisha yako jinsi ilivyowafanyikia. Leo katika jina la Yesu, na visima vizuri vya maji masafi vilivyochimbuliwa na mababu zako na adui akaweka mchanga ndani, vikapate kufukuliwa for your benefit, for your children's benefit, vikapate kufukuliwa kwa jina la Yesu Kristo. My goodness, yes, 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 yes. Yes, Lord. Lord, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Glorified of God, shaped of God, corrected by God, helped by God, organized by God, ordered by God. What a wonderful evening the Lord has made. That tonight I'm experiencing the newness of life. Yes, the hour of grace in this house. What a wonderful evening the Lord has done. Shindi ise umenyanga Yesu amenyanga Moise. Shindi ise umenyanga Yesu amenyanga Moise. Shindi ise umenyanga, shindi ise umenyanga Yesu amenyanga Moise. Shindi ise umenyanga, shindi ise umenyanga. Hallelujah. Yesu amenyanga Moise. Shindi ise usayanga Yesu asayanga Moise. Shindi ise usayanga, shindi ise usayanga. Hallelujah. Yesu asayanga Moise. Asayanga, asayanga, asayanga. Yesu asayanga Moise. Shindi ise usayanga, shindi ise usayanga. Yesu asayanga Moise. Asayanga, asayanga, Akhonyanga Yesu. Shindise. Hiyo damu, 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 damu ya baraka. Hiyo damu, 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 damu takatifu. Hiyo damu, hiyo damu, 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 damu ya baraka. Hiyo damu, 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 damu takatifu. Hiyo damu, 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 damu ya baraka. Hiyo damu, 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 damu takatifu. Hiyo damu, oh. Yes. Hallelujah. Damu ya baraka. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Somebody in the house. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Yes, Lord. Unayetenda ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Power in the name of Jesus. Ni wewe mwamba imara, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe wastahili sifa, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe na kutegemea, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe mwamba imara, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe unatosha, ni wewe, ni wewe Bwana. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Haleluya. Wataitwa wana wa Mungu, watapewa nguvu mpya. Wamama wamtumainio Bwana watapata baraka.
Ninasogea
Chini ya miguu yako Baba, ninasogea,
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 Baba, ninasogea chini ya miguu yako
ninasogea chini ya miguu yako Baba, ninasogea,
naendelea, naendelea,
naendelea chini ya miguu yako
Baba, naendelea, naendelea,
naendelea,
naendelea
naendelea chini ya miguu yako Baba,
chini ya miguu yako, ninakombolewa, nakombolewa,
chini ya miguu yako Baba, nakombolewa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ninakupenda Bwana. Haleluya. Ninakupenda Bwana. Amina. Ninakupenda.
Ninakupenda Bwana. Haleluya. Ninakupenda Bwana. Amina. Ninakupenda Bwana. Haleluya. Ninakupenda Bwana.
Ninakupenda. Ninakupenda. Haleluya. Ninakupenda Bwana. Mataifa wanajua nakupenda. Ninakupenda. Haleluya. Ninakupenda. Baba, ninakupenda. Ninakupenda. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Wewe Baba, ni wewe Bwana. God, you are faithful. You are faithful. We've witnessed your faithfulness since yesterday. We confess of the faithfulness of God. And Lord, we are confident again to speak to the nations tomorrow. We saw, we have seen, and we are yet to see the faithfulness of God. Sante kumpanguza mama huyu machozi. Sante Bwana kujibu hitaji la moyo huu. Sante kwa kuivunja laana hii, kanuni hii ya kidini Bwana, sante kwa kuiharibu. Sante kwa kuangaza nuru ya upendo tena katika ndoa hii. Jina lako litukuzwe.
Asante kwa mtumishi wako. Mimi ni mtoto wake Bwana. Sijui hata kama ni kuomba nimwombeje, lakini naliomba katika jina la Yesu, uzao wa tumbo lake usiwahi omba mikate barabarani, wasaidie kivyako. Vitu vinavyofuata na kukula maisha ya watoto wa watu havitaona watoto wake. Thank you, Lord. Thank you, God, for this great grace. Thank you, God, that you saw it a right thing, kwamba mtu ametoka Limuru na bado ako hapa. Mtu ametoka Masai Lodge Rongai na bado ako hapa. Mtu ametoka Kiserian na bado ako hapa katika haya masaa. Wewe ni nani? I lift up my right hand and bless you with the faithfulness of God. This week, may God show you a sign that it is well. That it is well. This week, may God show you a sign that it is well. You will be comforted with surprising news. You will be comforted with the goodness of the Lord. I repeat it again with this prophetic utterance. And God shall show you a sign this week that it is well. Receive the help of God in the name of Jesus. God bless you as you take your seats in the presence of the Lord. Oh my goodness. Oh my goodness. Thank you so much, praise and worship. May God improve your life in a